Msikilizi, tupo maeneo ya Chanika, tumekuja kwa ajili ya kuifua hii paneli. Hii paneli hii inaendesha hii mashine. Mashine hii ni kwa ajili ya kusaga nafaka za mifugo kama kuku vile, unaweza kuona. Sasa changamoto ilionekana hapa, changamoto kubwa ilikuwa mota inaungua kila wakati, ambapo unaweza ukaona hapa fundi alikuja mwingine kaja na control yake mpya akafunga, na akaja na mota nyingine mpya. Unaweza kuona mota zaidi ya tatu pale zinaonekana, ile nayo imeungua. Kila mota inawekwa hapa ya horsepower 50 inaungua, kila mota inawekwa hapa ya horsepower 50 inaungua. Lakini sasa hawa jamaa walishindwa kufanya kitu kimoja. Unajua, kuona tatizo kama hili hauwezi ukakimbilia moja kwa moja kwamba useme mota mbovu na kubadilisha, au unaenda kuiurind, unaenda kuisuka tena na upya, baadaye unakuja unaifix bila kufanya hizi analysis za kwenye system ya umeme na kuangalia uzito ule wa kinu. Kwa hiyo sasa tumekuja hapa baada ya mota zaidi ya nne kuungua, mara sio mara nne, zaidi ya mara sita. Maana kuna moja imesukua zaidi ya mara tatu, zikaletwa mota nyingine mbili, na nyingine moja ikaungua tena zaidi ya mara sita. Kwa hiyo tumekuja sisi study yetu ya kwanza, tunataka kwa tuanze kuangalia tatizo ni nini kabla ile mota haijaungua tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo tutapima load current, tutaangalia ina draw current kwa kiasi gani, lakini pia tutaangalia voltage inavyo drop, lakini pia tulifanya analysis ya mota ile, tumeona mota ina ampere 37 ambayo ilikuwa imeinstall kwenye hii mashine, lakini tukiangalia ni kilo ampere, kilo watts 137. Kwa kilo 37 almost sana horsepower 50. Kwa kilo 37 mota ile imekuwa settled kwenye mota, lakini tukiangalia kinu kile kina kilowati 41.5, almost ni sawa sawa na horsepower 50. Kwa hiyo tumeona horsepower 60, yani kilowati 41.5 inaenda kwenye horsepower 55. Horsepower 55, kwa hiyo tumerange angalau kinu hiki kinaweza kusukumwa na mota ya horsepower 60. Ila kabla tujabadilisha kinu cha mota na tujabadilisha chochote kwenye mota, tunataka tujiridhishe wakati mota inazungusha hii mashine, current inaweza ika drop kiasi gani, ikawa kwa ukubwa gani, je, voltage ina drop? Baada hapo tukijiridhisha hapo, tunaweza kuona kweli okay, hii mota ikibeba load inakuwa haina uwezo wa kuhimili hiki kinu. Kwa hiyo tunaweza kuona tuko pale, tuko na timu yangu, tunataka tuirudishe hii system ya hii panel kama mwanzo ilivyokuwa. Kwa hiyo tutairudishia, tutaanza kufuatilia control ya hii. Hii ni start ambayo inaweza kustart, lakini kuna star delta pale ambayo inakuwa, lakini unaweza kuona mafundi, kila fundi alikuwa anakuja anakatakata waya anaweka pembeni. Unaweza kuona hivi limit switch vimeng'olewa, unaweza kuona hizi cable control zote amezingoa. Kwa kila fundi anakuja anafanya shughuli yake anatoa pembeni. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuanza kufuatilia baada ya jamaa kuja kuondoa mashine yao na moto yao kuungua, sisi tunaweza kufanya kazi na upya, tufuatilie ili tuweze kukamilisha hii kazi. Kwa tupo hapa James Keys, tunaendelea na shughuli yetu. Asanteni sana.